Harakati nzima za mwanamuziki Harmonize, mzee wa sigara, mzee wa kikohozi, mzee mwenye mbwembwe nyingi sana. Niko na meneja Dingano. Bwana meneja, mambo vipi?
Yes. Mambo vipi?
Kama kawaida.
Kama kawaida show.
Unyamwezi?
Niambie mwanangu.
Mwanangu Dingano mwenyewe. Kwanza harakati za Konde Gang zikoje?
Niambie mwanangu. Kama unavyoona. Kama unavyoona upepo wote umehamia kwetu. Instagram, YouTube na maisha mengine yote kama yanavyoendelea. Yes, mambo yanaenda sawa.
Konde Gang.
Konde Gang and good.
Wanasema sasa hivi kijana anavuta sigara sana, kazi hazionekani. Meneja, tuweke sawa kuhusu hili.
Kwani kazi na sigara zinahusiana nini? Kazi na sigara zinahusiana na kitu chochote mjomba? Kazi, yani sasa unavyosema kwamba kazi na mavazi au kazi na chakula. Kazi kazi, chakula chakula, mavazi mavazi, usingizi usingizi, mambo mengine ya dunia baadaye. Yeah, ila sigara ni moja ya maisha. Kwani sigara unavuta ngapi? Sigara unavuta ngapi?
Lakini kijana kama amezidisha hivi na wadau mbalimbali wamekuwa wakimkosoa kijana kwamba labda kaingiliwa na kamdudu hivi, kanamuharibu akili, kanamuharibu ubongo, ndio maana jamaa anavuta sigara muda wote.
Alafu kwa nini sasa hivi hizo sigara zinazungumzika sana? Kipindi hicho kwa Mwambino sigara zilikuwa zinakuwaje? Mbona kipindi hicho kwa Mwambino hizo sigara ambazo tulikuwa tuzione? Na kwa nini sasa hivi sigara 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 sigara? Hiyo si balozi? Au ulijua swala hilo? Hiyo ni balozi au sio bana wa biashara kubwa duniani.
Biashara gani sasa?
Yes?
Biashara gani?
Biashara gani? Kwani hapa kesho kutwa basi anafungua brand yake ya sigara au hujui? Na zile nini masa nini sijui nini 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 zile oh sijui nini ni moja ya sigara. Yes, balozi wa sigara. Alafu kwanza unazungumzia sigara gani? Sigara ziko za aina nyingi. Kuna kali, kuna Embassy, kuna ACM, kuna bange, kuna skanka, kuna madawa kulevya, kuna vitu vingi ambavyo wewe unavizungumzia unavyoviona hapo.
Jamaa anavuta sana.
Wewe unavyoniuliza hapa sigara sigara, sigara ipi ambayo unaizungumzia?
Muda mwingi msanii wenu anatoa moshi mdomoni.
Moshi. Moshi aina gani? Moshi aina gani? Hiyo si moja ya starehe ambayo yeye anaamini kabisa ni moja ya starehe kwake, inakuwa yani ana enjoy. So labda akiwa kwenye baada ya kumaliza kazi, labda yuko beach kama unavyoona nini, au sio bana? Yeah, yupo ana spend nini kama atakuwa Zanzibar. Yaani kama atakuwa Zanzibar au atakuwa yuko Kongo, yuko labda Uturuki, yuko wapi anakula bata. Sigara ni moja ya starehe yetu.
Unajiita msanii mkubwa, muda wote unatoka moshi mdomoni. Ni picha gani kwa mashabiki zako na wadau ambao wanakufuatilia muziki?
Kwani kuna wasanii wangapi tunaona duniani wanavuta sigara? Tena wengine wanavuta bange, sio sigara. Labda umaanishe kitu ambacho unakifikiria, kwa sababu sigara ni aina ya bange, au sio bana? Sigara kama sigara, tumbaku kali, kuna sigareti, kuna skanka, au sio bana? Kuna nini zile unaita zile sigara, ni zote ni sigara na ni moja ya starehe tu, lakini baada ya kufanya maisha yako na baada ya kufanya kazi zako huko na spend, ni moja ya starehe kama watu wanavyokuwa klabu. Kwani watu wote wanavuta klabu sigara, wale wanavuta sigara wapo klabu kwa sababu ya kuspendi pale, wapo klabu wanaamini tukiwa klabu tunafanya mambo yote, wanakula shisha. Hamna mtu anayekula shisha, wapo wanakula shisha, lakini baadhi wao wengi ndio wafahamu mimi, hata anayekula shisha ila wakiwepo pale wanapenda kula shisha, baadhi yao wanajipiga picha nini kwa namna moja au nyingine. So asubuhi wanapost kwa namna moja, yani kama unavyoona mtu amenunua gari amejipiga picha na posti, ndio mtu yuko klabu anavuta shisha nini fresh. Kuna klabu zingine wanaruhusu sigara, au sio bana? Baadhi ya watu wanavuta sigara nini fresh, mtu anapiga picha nini anaposti. Ni moja tu ya favor fulani hivyo kwamba yeye anavyoona yeye kama yeye.
Kwa hiyo kuvuta sigara ni favor hiyo.
Sigara.
Yaani kama ni starehe yake au
Sasa sigara si moja ya starehe. Yaani kama mtu labda anavyopenda pombe, au sio bana? Maana kuna pombe, sio kupenda, kuna pombe na wote tunakunywa pombe. Kuna wanawake ni moja ya starehe, pombe ni moja ya starehe, au sio bana? Usingizi ni moja ya starehe, au sio bana? Ya, kuna watu wanachekesha ni moja ya starehe. Sasa Konde Boy ni msanii mkubwa duniani.
msanii mkubwa anavuta sigara?
Sijakwambia anavuta sigara, nimekwambia Konde Boy ni msanii mkubwa. Umenioje kuhusu sigara, tumezizungumzia sigara. Nakuja kwa Konde Gang, au sio bana, au Konde Boy au Harmonize au Rajabu, si ndio bana? Ni msanii mkubwa duniani, sawa bana. Kwa hiyo akichukua kama zile sigara nini akafanya hivi nini, akablaze kwa namna moja au nyingine, hayupo ndani, sawa bana, hayupo na mkewe muda huo, hayupo na labda na Konde Gang, hayupo na biashara zake, yupo sehemu ya kuspendi, anafanya vile vitu, au sio bana? Yeah, kwa hiyo ni moja ya starehe tu kwa mimi ninavyoona. Yaani kwamba naona ni kitu cha kawaida kwa sababu kazi inaenda na mnaona magoma yanavyohit na anavyopenya kwa namna moja au nyingine, yani mpaka ile upande wa pili hamna kitu. Na mnafahamu hilo swala.
We.
Hizo hizo sigara unazoziita wewe hizo. Wewe unazungumzia sigara? Unazungumzia labda mnaweza nakula bangi, no, unazungumzia labda mnaweza nakula sigara. Hizo hizo sigara hizo ndizo ambazo zinamfanya Harmonize awepo pale. Labda nikwambie hivyo.
We.
Yeah.
Kwa hiyo sigara zinampeleka kimataifa Konde Boy.
Hatuzungumzii sigara hapa, tunazungumzia mziki. Mziki ni yani nimekuambia hapa tunazungumzia kazi, mziki. Nimekuambia sigara ni moja ya starehe. Kwa hiyo akishamaliza shughuli zake au sio bana, ndio tunafanya hayo mambo.
We. Bwana kijana wakati yuko kule kwa Simba, kijana alikuwa
Simba ni nani? Simba ni nani?
Yani Konde Boy wakati yupo kule kwa
Simba au nani? Fafanua ni nani? Yani Konde Boy alikuwa wapi, sehemu gani, akawa anafanya nini?
si kule kwa ndugu yake,
Nizungumzie majina ya wanyama, zungumzia uhalisi wa mtu, jinsi alikokuwa, alikotoka, alikuwa wapi? Alikuwa kijijini, alikuwa shamba, alikuwa wapi?
si kule ambako alitoa milioni 600, kule ambako alitozwa 600, kule kwa jamaa alitozwa 600.
Wapi alitoa? Kule wapi? Sio kwa jamaa, ile si biashara. Hata akatoa bilioni moja ni moja, si moja biashara.
Kijana alitoka kule akiwa yuko fresh kabisa. Kijana ameanza kuharibika baada ya kuondoka mikononi mwa Mondi.
Kijana alianza kuharibika ikiwa hivyo mikononi.
Yaani ameanza kuharibika baada ya kutoka mikononi kule kwa Mondi.
Kwani Mondi ni kama nani?
Mondi alikuwa bosi wake.
Alikuwa bosi wake, alikuwa bosi wake. Kwa hapa tunazungumzia mambo yalikuwa au tunazungumzia mambo ya sasa hivi?
Mambo ya sasa hivi. Lakini kijana ameanza kuvuta sigara baada ya kuondoka kule.
Okay. Subiri nikujibu swali lako. Sawa bana. Unasema labda alikuwa Wasafi, labda kwa sababu unashindwa kufungua. Labda alikuwa Wasafi kwa sababu ni moja ambaye ya kazi ambayo alikuwa anafanya kipindi hicho. Labda alikuwa Wasafi. Si ndio bana, kwa Mwambino. Si ndio bana? Unaniuliza kwamba alikuwa safi. Alikuwa safi kivipi yani? Yaani baada ya kuwepo kule alikuwa safi na baada ya kutoka amekuwa mtu tofauti.
Amekuwa mtu tofauti.
Tofauti gani umeona?
Haya mambo aliyojiingiza ingiza hao.
Utofauti ni wa mziki na kubeng na pesa na kila kitu tunafanya, au sio bana? Dogo ana pesa, anafanya kila kitu ambacho anaona kabisa muda huu ni wa kufanya. Amesurvive, katafuta pesa kwa njia tofauti, kwa tundu la sindano kama mwenyewe anavyokuambia, au sio bana? Ana survive, anapiga mzigo, anapambana huku na huku, anapita huku, anapita huku, ajali maneno, ajali nini, au sio bana? Anapata pesa kutosha sasa hivi, anakaa kwake, maisha yanaendelea. Tumemrudisha Kajala, au sio bana, kama mke wetu sasa hivi amekaa na anampa support kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ukizungumzia eti akiwa kule, alivyokuwa kule alikuwa hana hela na alikuwa ananyonywa.
We.
Sawa bana. Kule kulikuwa mipango hamna, kwa sababu alikuwa anamnyonya. Uwezi kumpa kwa 100% mtu tunampa asilimia si, ya tunampa 40%. Alafu kwa mwaka anapiga nyimbo moja, what news? Kule ametoka, mwapa pesa zao, tumekuja kwetu tunajitegemea, maisha yamepita. Mwenyezi Mungu atuonyesha kidole, piteni huku. Maisha yanaendelea na sio yanaendelea, maisha yana bang. Kwa sababu dogo sasa hivi ndio msanii namba moja Afrika Mashariki na Kati. Nani asiyojua swala hilo? Kwa nyimbo mzuri, yani kwa hit, kwa nyimbo mzuri, kwa nyimbo zinazosikilizika, hata ukikaa na familia, hit mzuri.
Kwa hiyo Konde Boy namba moja.
Msanii anayejielewa, anayejitambua kwa namna moja au nyingine ni Harmonize Rajabu Konde Boy aka Tembo.
Boy namba moja kwenye game ya muziki.
Namba moja sio kwenye game ya mziki tu, au sio bana? Namba moja kwenye kila kitu.
We.
Yeah.
Huyu kijana huyu.
Harmonize sio kijana. Sema Rajabu au Harmonize, useme kijana. Sasa hivi ashakuwa mtu mzima, ndio maana sasa hivi tuna baby mama pale pembeni, maisha yanaendelea.
Yule baby mama ambaye mmemrudisha kwa vishawishi.
Vishawishi vya nini?
Mnahonga ndinga.
Kwani wewe unavyomtongoza mwanamke unatumia nini? Hebu nikuulize kwanza wewe, unavyomtaka mwanamke papa, wewe unavyomtamani mwanamke kwa namna moja au nyingine, labda yuko mtaani kwako, unaanza kufanyaje? Unaanza kumshawishi? Mwanamke lazima ashawishiwe bwana. Mwanamke anabembelezwa, hasa lile jiwe, yule ni mtoto wa kike afu haswa ambaye ni mzuri, lazima abembelezwe. Kwa hiyo Harmonize ametumia njia zile ambazo sisi kwetu tumefundishwa. Lazima umbembeleze mtoto wa kike kwa namna moja, hata ukimkosea, hata kama akikukosea wewe, shushe, jibembeleze.
Ndio kuhonga ndinga. Ndio kuhonga ndinga.
Ndio maana narudi pale pale. Ndinga ni moja mafanikio yake. Watu wanabembeleza, wanandinga na maisha yanaendelea. Yeye amebembeleza na ameona kabisa okay, huyu ni mke wangu au sio bwana, kuna namna moja au nyingine, subiri nimpe kama surprise kwamba mke wangu wewe, nakuomba urudi nyumbani, lakini kwa namna moja au nyingine nimekununulia hichi hapa hiki.
Unamuomba.
Kidogo changu kikubwa cha maisha yanaendelea. Hapo sio moja, mbili, Kajala wani mbili. Umetaka kadi kadi tumuonesha. Kwa hiyo mapenzi yoyote yale, hata nyimbo nyoso anaimba, mwanamke lazima abembelezwe. Ukurupuki tu, lazima umbembeleze, ajisikie kwamba na yeye yumo. Inawezekana amepita kwa wangapi huko, huwezi kufahamu kwa mwanamke unayekutana naye, lakini na wanaume tunatofautiana. Kuna mwingine hana kitu, watu wanapendana. Kuna wengine wana pesa, watu hawapendani, au sio bana? Na wenyewe wanasema kwamba wenye pesa mapenzi yanawachanganya kwa namna moja au nyingine. Mimi siamini hicho kitu, kwa sababu mapenzi yanatoka moyoni. Mapenzi sio pesa. Kwa umoyo ule pale ule, ukihitaji kitu fulani, hayo mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo Harmonize alianza kuongea na moyo wake kwamba tulizo lake liko wapi? Kwa Kajala. Kajala 1 2 3 4 sasa. Kajala amekuja nyumbani, tumempa ndinga kama zawadi kwetu kwa kutusamehe kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ya binadamu si binadamu, makosa yanatendeka kila siku na tunasameheana.
Turudi hapa kwanza, turudi hapa ambapo pamenifanya mimi nikutafute siku ya leo.
Baada ya Harmonize muda wote kutoka moshi mdomoni, mashabiki na wadau mbalimbali ambao wanafuatilia mziki wake wamekuwa wakizungumzia mambo, wamekuwa wakimzungumzia Harmonize kwa namna moja ama nyingine kwamba kijana anajipunguzia CV kwenye mziki wake, cha kwanza, lakini pia kijana anapoteza mashabiki wake ambao muda mwingi wanafuatilia ama wanasikiliza nyimbo zake ambazo anazifanya. Umenielewa?
Nakusikiza vizuri.
Ehe, kwamba kijana CV inaisha kwa sababu huku alikoingia anaiga ugeng wa wasanii wakubwa wakati yeye sio gang.
Kwa nini msanii mkubwa ikoje? Labda nikuulize swali. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba Harmonize sio msanii mkubwa, si ndio? Unamaanisha hivyo? Umetumwa babu? Eh? Kwa sababu unavyozungumzia okay, tufanye labda akina Male au sio bana? Akina Davido, akina Wizkid, akina Wiz Khalifa, akina Snoop Dogg, au sio bana? Wale sio wasanii wakubwa. Si ndio? Ni binadamu tu. Kama mimi. Vipo vijue kibao tu. Kuna uno wanatumia hivyo vitu wafanya maisha yao. You know what I'm saying? Hadi matajiri wako wengi tu. Kwa sababu ile nimkwambia ni moja starehe. Mtu amejenga nyumba ndani lakini ndani ameweka baa. Unafahamu swala hilo?
Lakini kuna vitu
Nakuuliza hivi, mtu amejenga nyumba kwa pesa nyingi, lakini ndani kaweka baa. Unaelewa maana yake? Ile ni starehe yake. Hataki aende akakae sehemu tofauti aanze kugombana na watu. Ametumia pesa kwa hali ngumu, anatumia pesa kwa kula bata vizuri. Sijui unanielewa sijui. Sijui unanielewa? Mimi najenga nyumba kwa mfano, ndani naweka baa. Mke wangu hataki astaki, watoto wataki wastaki, lakini ile ni moja ya starehe yangu. Uweze jua ile starehe ndio imenifanya niishi pale. You know what I'm saying? Kwa hiyo hata Snoop Dogg, akina Wizkid, akina Wiz Khalifa, akina nani, akina nani, akina nani, akina nani, akina nani. Sio kwamba wale ni watu ambao naamini kabisa vile vitu wanavyovitumia ndio vitu ambavyo vinawafanya kwenye maisha wafanye future. No. Wameanza kufanya maisha. Sawa bwana. Uwezi kuvuta sigara kama una maisha. Maana yake hivi, kipindi tuko wadogo kule kwetu, sawa bana. Kama una yani, sio bana, uwezi kufanya starehe yoyote kuanzia mapenzi, hizo sigara, sawa bana, pamoja na yani kuna vitu vingi ambavyo unaweza labda pombe. Huwezi kunywa pombe wakati una pesa ya kula. Sawa? Huwezi kula sigara kama una la kula. Umeelewa? Huwezi kumfuata mwanamke kama una pesa. Sisi tunavyomhitaji mwanamke ni moja ya nini? Ni moja ya starehe. Sawa, inawezekana wewe una mkeo kwenu huko au una wake watatu, lakini bado unataka wengine. Kwa nini? Mwingine yeye kinakuwa kilevi chake, lakini dola anayo, sawa bana, amechagua yale maisha ya kuishi. Sawa bana. Kwa sababu gani? Ametafuta pesa kwa njia anayejua yeye. Na hata wewe hapo unavyotafuta pesa, mimi sijui unatafuta pesa kwa njia gani. Kesho na baadaye nitakuta wewe umekaa na familia huko Kilimanjaro unakula bata. Mimi nitashangaa, da, huyu huyu mamba huyu, huyu mamba alikuwa siku ile, ndio maisha yanavyokuwa. Kwa hiyo sala yako kumbe ndoto yako ilikuwa Kilimanjaro kwenda kuenjoy na familia. Na hiyo ndoto za watu kila siku. Umeelewa? Kwa hiyo ukiniambia wasanii wakubwa, maana yake unaniambia kabisa kwamba Harmonize ni msanii mdogo. Siwezi kukuelewa kama mwandishi. Sawa bana? Unatakiwa uniulize vitu ambavyo navielewa kukujibu. Harmonize ni msanii mkubwa Afrika Mashariki na Kati na dunia. Anafahamika na anatambulika. Sasa kuna kitu gani kipi ambacho anakifanya? Juzi amevaa sketi, mnaongea sana. Yuko Kongo amemaliza kupiga hela zake nini fresh, anakula bata kule beach nini, mpango mzima. Amewasha ile sigara, mnaongea sana. Je, akitoboa masikio haya akavaa vitu vya ajabu ajabu, jamani, sio mtamuua mtoto wa watu? Mwacheni bana ale maisha yake. Huu ndo muda wake. Alivyokuwa upande wa pili bata kama ile ilikuwa hamna. Harmonize tunaona mbavu sasa hivi. Mtoto ana mwili, mtoto ana mbavu, yaani anaonekana hivi. Kibrand yoyote, biashara yoyote, interview kila siku anazihitaji kuongea na yeye, lakini yupo kazini kwanza. Sio kwamba hataki. Akishamaliza majukumu yake, ataita waandishi wa habari anaongea nao. Si ndo kazi? Sasa kila siku kana waandishi wa habari tunafanya kazi gani? Wewe unaona ngoma zinavyoiti, show tunazopata. Ulisema hatujazi Uturuki, hatujazi Uturuki. Yule mapua kama ya kwangu anasema hatujazi Uturuki. What means hatujazi Uturuki? Wewe ni nani? Au sio bwana? Yule mwingine shimama sijui dada sijui anasema eti hawezi kujaza, hawezi kujaza, hawezi kujaza. We shoboka shoboka na wasanii ambao ulikuwa unawaponda, na Diamond kwanza anajielewa. Au Mwambino anajielewa. Sawa bwana, hawezi kukaa na wajinga wajinga kama yule. Ataongea nini? Yaani umekaa upande wa pili umemtukana wewe, afu umekuja huku blow samee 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 kama anavyofanya Dulla Makabila, wewe unakuwa na akili mzuri wewe.
kwa baba, tutaenda. Sasa bwana, umeniambia Harmonize kwamba haigi, kwamba yeye ni msanii mkubwa. Lakini kuna comment ambayo nilisoma jana baada ya Harmonize kuweka kipande cha video akiwa kule Goma, akitoa moshi mdomoni. Kuna jamaa alicomment kwamba Konde Boy unamuiga Wiz Khalifa kuvuta sigara, angalia utapotea. Wewe ni kijana ambaye umetoka familia maskini sana.
Alafu leo hii umeingia kwenye uvutaji wa sigara. Ina maana hata wazazi wako ama ndugu zako hawakuoni kwamba unapotea.
Maisha maskini, maisha ya utajiri, nimekuambia narudi pale pale. Starehe haijalishi wewe ni maskini au ni tajiri. Umenielewa bro? Starehe haijalishi tumezaliwa katika maisha gani mimi na wewe.
Lakini kijana anaharibika na wazazi wake wamenyamaza tu, hawamkosoi chochote wala hamrekebishi.
Anaharibika kwa kipi? Anaharibika nini? Anatukana?
Ule moshi.
Nimekuambia hivi, sawa bwana, kila kitu anachokifanya binadamu kwenye maisha yake ni moja ya starehe yake.
Na huu moshi umepelekea hadi show yake ya Goma haijajaa, watu hawajaingia kwenye show yake kwa sababu ameshajishushia ile CV kwamba huyu ni mwanamuziki anaitwa Konde Boy. Sasa watu hawawezi kwenda pale kuingia ukumbini halafu msanii unatoa moshi mdomoni.
Bado mwandishi, swali lako sijakuelewa. Kwa hiyo show kujaza na mambo ya sigara, mbona vitu vitu tofauti? Unazungumzia moshi, unazungumzia show. Wewe unazungumzia moshi au unazungumzia show? Unazungumzia pombe, unazungumzia show. Unazungumzia mapenzi, unazungumzia show. Au unamzungumzia Kajala, unamzungumzia show, unamzungumzia Harmonize. Sijakuelewa bado swali lako. Nimekuambia hivi, kila kitu duniani kina starehe yake.